Bado kwenye kingo za mahakama, mshukiwa mmoja wa mauaji ya afisa wa polisi wa upelelezi David Mayaka ameuawa mapema hii leo asubuhi katika eneo la Soweto, mtaa wa Kayole hapa Nairobi. Polisi walipata bastola moja kutoka kwa mshukiwa huyo inayoaminika kutumika kwenye mauaji ya afisa huyo wa DCI. Mayaka aliyekuwa akifanya kazi katika eneo la Makadara alikuwa akielekea nyumbani mwendo wa saa 4 usiku tarehe 8 mwezi huu akiwa na mkewe katika mtaa wa Mihango ambapo gari lao liliharibika. Watu watatu ambao walikuwa kwenye pikipiki wanadaiwa kusimama wakijifanya kuwasaidia kisha kumpiga risasi tumboni na kujeruhi mkewe baada ya kumpiga risasi kwenye mguu. Mshukiwa mmoja kwenye mauaji hayo alikamatwa wiki jana.
Yeye alikuwa alihamia hapa kama wiki moja imeisha, na siye mwenyewe alikuja kuuliza nyumba, ni bibi yake. So lakini leo hii ndio tumejua kwamba yule huyo bibi alikuwa anaulizia nyumba ni huyu jambazi sugu tumesikia ameuliwa leo.
Today morning, we received some intelligence that one of the key suspects who was involved in the fatal shooting of the officer was at his hideout within Soweto area. Police officers drawn from the regional command and local police officers went to the residence of the suspect. When he was informed to surrender, he came out of his house firing, and as a result, as we are talking now, one of our officers is nursing gunshot injuries on his left thigh. One CZ pistol with 12 live rounds of ammunition was recovered from the slain suspect. And we believe by the time of the shootout, the suspect was armed with 15 rounds of ammunition because he expended 3 rounds.